Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi ni kioo. Kiongozi ni kioo. Sifa za kiongozi, anatakiwa kuchagua ya kusema. Tunashuhudia hivi sasa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya viongozi wachache sana hawachagui ya kusema. Ni dhambi mbele ya Mungu. Sisi wote tumekusanyika hapa kwa heshima watu wawili tu, maana yake hata malaika wanawashuhudia nyinyi. Kwa hivyo mnachokisema ni lazima mkipime katika mdomo, hiki kina maslahi, msiwe mnaropoka ovyo. Na ndio maana kiitifaki kiongozi amewekewa mtu maalumu wa kumtayarishia maneno ya kusema, kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka chini. Watumieni hao ili tuyapokee mazuri mnapokuja katika jamii. Lakini pia kiongozi anatakiwa kuchagua mavazi ya kuvaa. Tunashuhudia baadhi ya viongozi na hususa kina mama, hili mnaliacha kwa kasi kubwa sana. Nafasi zenu za uongozi zinatofautiana na mavazi mnayovaa. Kiongozi mwanamke aliyeheshimiwa akapewa nafasi, hawezi akavaa vimini, hawezi akavaa vipedo, hawezi akavaa nguo zinazobana mwili wake. Hili ni haramu kwa kiongozi, awe Muislamu awe Mkristo. Kiitifaki, kiongozi amewekewa kumchagulia maneno na amewekewa mpambe. Yule mpambe kazi yake ni kuhakikisha kwamba bosi anavaa nguo za namna gani. Kwa hiyo lazima hilo lizingatiwe. Lakini pia sifa ya kiongozi ni kutowagawa wale anaoongoza, iwe kikabila, kisiasa, kidini. Mwisho, kiongozi ni lazima akubali kushauri na kushaurika. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.